Hii ni Life TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 22 ya mwezi wa pili mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Tanzania yatoa kibali bomba la mafuta ghafi Januari ya wavaa wapigaji mradi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo. Hoja ukatili kwenye familia za tawala tume haki jinai, habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa, tunataka watoto wafikie ndoto zao, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Ukomo waondolewa vitambulisho vya taifa, habari katika ukurasa wa 3. Maaskofu watuma ujumbe wa utu kwa Resma, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele Jumatano leo ni serikali yafunguka kivuko cha MV Magogoni, habari katika ukurasa wa 7. Mkulima adakwa na mabomu risasi 30 za AK47, habari katika ukurasa wa 2. Mabasi 22 yabainika kuchezea mfumo wa mwendo yafungiwa, habari katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika joto la uchaguzi CWT lazidi kupanda, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni matumaini mapya tiba ya ukimwi, ni baada ya wagonjwa watano kutibiwa na kupona ukimwi jijini Düsseldorf nchini Ujerumani, hali iliyoanza kuleta matumaini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika taa ya kijani ujenzi bomba la mafuta, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika hoja ya Maloto, Chadema wanunue gari, nguo za Lissu alipopigwa risasi, habari katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili. Tozo mpya stendi ya Magufuli ya wakilio, habari katika ukurasa wa 4. Wadau wataka sheria ya ubakaji wa wanandoa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika NIDA kufuta ukomo wa vitambulisho mjadala, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Dawa nguvu za kiume, mvuto wa mapenzi zinavyotesa wanafunzi, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Hata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tunatazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Waziri Masauni awatumbua askari wanaomkera Samia ni kwa kudaiwa kumnyanyasa mwananchi, ampa maelekezo IGP, awatoa wasiwasi wananchi ukomo wa vitambulisho NIDA. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika LATRA yasitisha leseni mabasi 22, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika njaa yamfichua mtuhumiwa wa mauaji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. PM, serikali kuendelea kushirikiana na wananchi, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni RPC Ruvuma atoa elimu kwa madereva wa malori, habari katika ukurasa wa 5. Igunga wataka polisi kuimarisha ulinzi, habari katika ukurasa wa 2. Wanajeshi 50 wauawa katika shambulizi la Burkina Faso, habari katika ukurasa wa 19. Majira limeandika kufunga vyakula kwenye magazeti unachochea maradhi, habari katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, wataka sheria kuwabana wanaume wasiolea watoto, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia Hichilema wakubaliana kuboresha bomba la Tazama, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Watu 7 wajeruhiwa na fisi wakienda shambani, habari katika ukurasa wa 3. Nipashe limeandika mwanafunzi wa darasa la 4 akutwa akiwa amejinyonga, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Yanga sasa ni zamu ya KMC, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele, Kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mdee wenzake wainyatia ACT watuma salamu. Zitto Kabwe ya Goma kuthibitisha usajili, kuzunguka mikoa 8 na hoja nzito 24. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Bomba la mafuta kuipaisha Tanzania, habari katika ukurasa wa 3. Singomaza wateseka stendi ya Mbezi, asilimia 80 ni wachuuzi wanawake walioachika na kutelekezewa malezi, baadhi wanalala na kupigwa baridi usiku na watoto wao hapo stendi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ujenzi bomba la mafuta waiva lile la kutoka Hoima Uganda hadi Chongoleani jijini Tanga. Waziri Makamba azima serikali imewalipa fidia walengwa. Tayari Tanzania yapewa rasmi kibali cha ujenzi wa bomba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kibano makamanda wa polisi Kilombero wale wale waliosimamishwa kazi na waziri Masauni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Majaliwa afunguka maboresho miundombinu ya elimu nchini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia Uhuru limeandika sababu MV Magogoni kugharimu bilioni 7.5. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. LATRA yapiga stop mabasi 22. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Dr. Samia atoa bilioni 5.9 kujenga majosho 257. Habari katika ukurasa wa 8. Rungu zito washukia watakaovuruga amani. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi kuzindua mradi kijana nahodha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika ZMBF inatekeleza sera ya uchumi wa buluu, Mama Mariam. Habari katika ukurasa wa pili. Njaa ya mtoa mafichoni anayedaiwa kumuua mke wa mwenyekiti. Habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika SMZ yapiga marufuku meli za abiria kusafiri usiku. Habari katika ukurasa wa 7. Kadhi mkuu aipongeza Direct Aid ujenzi wa miradi ya jamii. Habari katika ukurasa wa 8. Tetemeko jipya la piga Uturuki Syria. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo Jumatano leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Zanzibar Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatano ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Mudathiri apewa kazi maalum, Nabi aeleza kila kitu, Faisal Salum atajwa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili leo. Kwa Mkapa ni saa 1 kamili usiku, KMC versus Yanga Sports Club. Lakini pia gazeti hili limeandika dalali atoa ujumbe mzito, ataja mambo mawili, mastaa Simba wa mwaga machozi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uwanja wa Mkapa wapigwa stop. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mipira ya CAF yazivuruga Simba Yanga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Medo aandaa kisasi kwa EF, Financial Fair Play ilivyookoa klabu za England. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika UEFA leo ni Leipzig versus Man City, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika top 4, msimamo top 4 ligi kuu bara. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Champion Jumatano ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, imeisha hiyo, Nabi akabidhiwa faili la winga TP Mazembe. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. 1-1 Robertnho mtegoni apewa 3 Simba. Simba Azam ilikuwa show show. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia azidi kumwaga mkwanja Yanga Simba. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Striker Mazembe awatuliza Simba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Champion linakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Kupitia hapa Life TV ni kukumbusha usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele pia ili unapata taarifa za habari mpya kila siku. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ya Life TV. Asante kwa kutuchagua.